Bwana, kama unavyojua kwamba kumekuwa kuna rumors nyingi sana zikizidi kuendelea haswa katika mitandao ya kijamii na ambazo hizi zimeendelea kufanya pia hata penzi ambalo limekuwa likipiganiwa kwa muda mrefu sana lizidi kusimama na kuwa strong kwa namna moja nyingine, limeendelea kuwa linateteleka na kuwa lina suasua kwa namna moja au nyingine, na hii imekuwa ni sababu kubwa sana ya wao kuwa wanaingia katika migogoro ya kugombana, lakini pia sometimes kuweza kufika hatua kabisa ya kuweza kununiana kwa kiasi kikubwa, na kila mmoja anaendelea kudeal na mitikasi yake ambayo anahisi itakuwa ni productive, lakini sio kuengage tena na kubembelezana kwenye swala hili la mapenzi. So imekuwepo ni kama trick ambazo zinazidi kuendelea siku hadi siku, na zimekuwa zikilifanya hili penzi la hawa watu wawili, kwa sababu ni masuperstar wakubwa, ni macelebrity wakubwa sana kutoka hapa nchini Tanzania, kuendelea kuface to situation kama hiyo ambayo of course imekuwa ikiwachukua sana, na big reason of course ambayo imekuwa ikisababisha hivyo ni kutokana na kwamba wao ni macelebrity wakubwa, so wako na numbers ambazo ni kubwa zaidi, na hizi numbers ambazo ni kubwa, basi kila mmoja amekuwa akiwa na fans wake ambao amekuwa akimfuatilia in and out, kwani kila kitu ambacho anakuwa anakifanya ili aweze kuendelea kujua kwamba updates ya nini ambacho anataka kukifanya, kitu gani ambacho anaendelea kukifanya na plan pia za kwamba nini ambacho anahitaji kuweza kukifanya. So obvious basi mafans wake wamekuwa wako active kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu hao ni macelebrity ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana since way back mpaka hivi sasa. Nikimzungumzia bwana ni Diamond Platnumz na Zuchu ambao hao wanaendelea kuhakikisha wanaiwakilisha Tanzania katika level ambazo ni kubwa zaidi. Kwa level hapa Tanzania wameshamaliza, sasa hizi wana stick around kuweza kuhakikisha kwamba wanaifikisha Tanzania katika level ambazo ni za kimataifa kwa namna moja au nyingine. So big issue ambayo imeendelea kumfanya pia hata Zuchu kuingia katika trouble ambayo ni kubwa sana na kuweza kuchanganyikiwa kwa asilimia kubwa sana ni kutokana na video ambayo imeonekana ikiwa ina trend this time around, na hii video imeonekana kwamba chimbuko lake, asili yake bwana imeweza kuibukia kwanza kipande cha South Africa pale, na kama unavyojua kwamba South Africa tukisema tu basi unamgusa right now ni celebrity ambaye amekuwepo ni mzazi mwenza wa Diamond Platnumz, nikimzungumzia Zari the Boss Lady ambaye huyu wamefanikiwa kuweza kupata watoto wawili ambaye ni Tiffah na Nillan. So wamekuwa wapo katika ushirikiano fulani hivi ambao umekuwepo baina yao. Hiyo ni kwa sababu ya ile connection ya ile blood ambayo ipo katikati, nikizungumzia watoto wao ambao wako katikati ambao ni Tiffah na Nillan, japokuwa Zari the Boss Lady yupo na mpenzi wake mwingine hivi sasa ambaye anaitwa Shakib, lakini pia Diamond Platnumz yupo na mpenzi wake mwingine ambaye anaitwa Zuchu. So wamekuwa wakiconnect kwa baadhi ya circumstances tu ambazo zinakuwepo zimewaweka, lakini kuna video ambayo imekuwa ikitrend ikionekana kwamba Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wapo katika huba zito, wapo katika mahaba fulani hivi mazito, ambayo hii bwana, of course, kwa sababu mitandao ya kijamii haina limitation, imeweza kupana kumfikia Zuchu na kuweza kumfanya pia awe changanyikiwe kabisa kwa hicho kitu ambacho ameweza kukiona. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Hii kitu bwana imeweza kumchukua kwa asilimia kubwa sana Zuchu kwa kiasi kikubwa sana sana sana, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho huwa hahitaji kuweza kuona kwamba kuna ushindani wowote ambao unakuwa unajitokeza, lakini pia amekuwa akipigania basi kwa asilimia kubwa sana basi ni engo ya mapenzi yake yeye na Diamond Platnumz, kwa sababu anaamini kwamba pale ndo sehemu yake sahihi kabisa ya kuhakikisha kwamba basi anafikia ile target yake ambayo kuwa anaiwish ya kuweza kuhakikisha kwamba anampatia Diamond Platnumz mtoto, lakini pia yeye anakuwa ni mama au anakuwa ni mke wa Diamond Platnumz kwa namna moja nyingine. So hiyo imekuwa ni ndoto yake kubwa sana, that's why alikuwa Zuchu akiwa ana perform kwenye baadhi ya stage hususa hapa nchini Tanzania, basi amekuwa akiliweka wazi hilo kwamba anahitaji hata mashabiki pia waweze kumwombea kwamba Diamond Platnumz aweze kumuoa Zuchu kwa namna moja nyingine, kwa sababu hiyo inaonekana kabisa dhahiri shairi kuwa ndio golo yake kubwa zaidi ambayo mpaka hivi sasa amekuwa akitarget kwa namna moja nyingine kuliko Zile goals zingine ambazo zimekuwepo ambazo of course zimekuwa zikiwepo za watu wengi wamekuwa wakizungumzia kwamba ni mtu ambaye ameenda pale kwa sababu ya maslahi yake binafsi na ni kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa ni mtu wa tofauti zaidi, lakini pia amekuwa na mafanikio makubwa sana na amezidi kufanya vizuri sana. So hiyo ameichukulia kama chance ya kutaka yeye kuweza kufikia pia malengo yake, yani kupitia njia kama hiyo ili kufikia target zake au malengo yake. Kwa wengine wamekuwa wakijumuisha kwa namna moja au kama hivyo, na Zari the Boss Lady ni moja kati ya watu ambao waliweza kufunguka machache hayo kuhusiana na Zuchu kwamba yuko na target binafsi za kutaka kuweza kupata kamsulunuko tunaweza tukasemea au kamseleleko fulani hivi, ili akishe naye mwenyewe basi lifestyle yake inakuwepo ni bora zaidi, inakuwa ni bomba sana, inakuwa ni super sana na inakuwa haina makando kando kwa namna moja au nyingine. So hii ni kitu ambayo watu wengi wamekuwa kidoubt kwa Zuchu, lakini lengo la Zuchu kwake yeye anaamini kwamba anahitaji kuweza kuwa mke wa Diamond Platnumz ili hakikishe basi anafikia ile destiny yake ya kuweza kuolewa, basi anahitajika apiganie penzi lake kwa kiasi kikubwa sana. So hii video ambayo imeonekana ikiwa inasambaa na ikitrendi kwa asilimia kubwa sana, Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wakiwepo wapo eneo moja, lakini wamekuwa katika situation fulani hivi kama ziko za kimahaba zaidi, imeweza kumuumiza sana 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 na kumfanya pia aweze kufeel kama ni mtu ambaye ni inferior kwa namna moja nyingine, yani ambaye ni mdogo na anashindwa kuweza kufanya vitu vyake katika namna ambayo ni positive. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So big issue hii bwana imeendelea kuspread kwa kiasi kikubwa sana mpaka kuweza kumfanya pia hata Zuchu kuweza kuona kwamba hichi kitu ambacho ameweza kukitengeneza Zari the Boss Lady kimeweza kumuumiza kwa asilimia kubwa sana, na hajaweza kuconfirm vizuri kwamba ni watu ambao walikuwepo katika mazingira ambayo aidha walikuwa wameplanned kutafuta let's say ni kiki ili kuhakikisha kwamba kazi zao zinakuwa zinaenda viral zaidi, kwa sababu kila mmoja ni celebrity katika upande wake, na mwisho wa siku kila mmoja basi anahitaji kuendelea kupata maokoto kwa njia yake. So huwa anategemezana kutokana na kwamba numbers kubwa ambazo yuko nazo Diamond Platnumz zinaweza zikamfaidisha pia Zari the Boss Lady kuongeza namba zake, lakini pia watu ambao yuko nao Zari the Boss Lady wanaweza kumfaidisha pia Diamond Platnumz kuweza kupata zile namba zingine, ku add more numbers, kwa sababu Zari the Boss Lady yuko kipande cha South Africa na hapa Tanzania yupo Diamond Platnumz. So hiyo huenda ikawa ni trick nzuri pia ambazo anakuwa anazitengeneza ili kuendelea kubaki midomoni kwa watu, lakini pia kuenda kuhakikisha basi hata makampuni mbalimbali yanapokuja kuwapa ma endorsement, basi anakiangalia active users, wanakuta watu active users wako ni wengi sana, na mwisho wa siku wanaokota maokoto ya kutosha. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.